Global Exclusive.
Jicho la tatu, la nne.
Jambo la nne ambalo
Jicho la nne ambalo wanasosiolojia mmeliona ni lipi na nini ambacho mmekiona hapo, na pia ushauri wenu mnatoa upi?
Sisi tumesema sisi kwenye taasisi, sisi kama wasosiolojia tunasema tuna taasisi kuu tano. Familia, taasisi ya kwanza, na kila hizo taasisi ina jukumu lake. Familia, kazi yake kubwa ni kuleta watu duniani, kuhakikisha kizazi cha binadamu kipo, procreation, sawa, na kuwatayarisha watu kuingia kwenye jamii. Halafu dini, kuwatayarisha watu kuwa waadilifu, watu wenye hofu ya Mungu na kujua vitu vyote vimetokana naye, wawe na hofu ya Mungu, wao waadilifu, na kuwaonyesha kwamba uko uzima wa milele uko baada ya maisha hapa ya duniani. Kwa hiyo tusihangaike sana na mambo ya dunia, tuhangaike na mambo ya mbinguni. Wale ni watu wetu wa kiroho. Halafu kuna elimu, maarifa yale tunayoyapata kulingana na maisha na mazingira yetu. Tano, nne ni uchumi, yaani namna gani tunapata mahitaji yetu kutokana katika mazingira yetu. Na tano ni mamlaka, kwamba ni namna gani kutakuwa na amani na ndani ya jamii yetu yote. Kwa hiyo dini, mimi watu wakisema, na sisi wasosiolojia tunawakatalia, wakisema kwamba dini inahusiana na imani, unajua vitu vingi vyote ni imani. Vingi vyote ni imani. Hata mimi tarehe yangu ya kuzaliwa ni imani, kwa sababu niliambiwa tu. Kwa nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 64. Sikuiwepo, sikuiona, sinaamini tu. 2 mara 2 ni 4. Ni imani tu. Kwa hiyo vitu vyote ni imani tunavyo vinaenda navyo.
Ni imani. Ndio.
Lakini tukienda kwenye upande wa dini sasa, imani ile inahusiana na mtu mwenye maguvu sana ambaye ametengeneza kila kitu. Supernatural power. Murungu, mtu aliyeumba. Na kimsingi hakuna binadamu yoyote duniani hapa aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anayepata nafasi ya kutafakari yeye ametoka wapi asiye na dini. Kwa kila mtu ana dini, kwa sababu dini ni kutafakari wewe umetoka wapi, unaenda wapi, na utakuwaje na urafiki na huyo mtu aliyekutengeneza na vitu vyote alivyovitengeneza. Na hapa Tanzania bahati mbaya sana tuna michanganyiko wa, tuna dini zilizokuja ambazo zinawatenga watoto wa baba mmoja. Mmoja anaweza kuwa leo Mkristo, mwingine akawa Muislamu. Halafu lakini wote ni watoto wa Mungu, na zote zinatuambia Mungu ni mmoja na ana nguvu, ndiye ameumba kila kitu. Lakini pia hizi dini hizi ndo zinaweza kuwatenga, kuna Wakerewe wakawa Waislamu na wengine wakawa nani. Kwa hiyo tunakwenda nazo hivyo hivyo tunavyoenda nazo. Na bahati nzuri sana ni tunawaheshimu sana viongozi wa dini. Tunawaheshimu na tunawapa sisi katika roho, katika tunawapa hadhi hata ya utakatifu. Mimi nakumbuka nilikuwa na
Kama wanasosiolojia.
Tunavyoiona jamii.
Jamii kwa jamii.
Tunavyoiona jamii inawaona kama watakatifu kabisa. Mimi nilikuwa na mtoto wa dada yangu padri, lakini namsalimia kwa heshima kubwa kabisa. Sawa? Kulikuwa na babangu mdogo padri, mama zangu wanaona tabu hata kwenda kumgusa. Wanasema jamani, huyu ni mtakatifu, akigusa tutampa dhambi tulizo nazo sisi. Kwa hiyo ni watu tunawaheshimu sana. Na wataalamu wengi hasa wabobezi hasa kwenye sociology yetu, yuko mtu mmoja anaitwa Emile Durkheim, anasema bana, dini zote duniani, sisi bahati nzuri wa sosiolojia hatuna, tunaheshimu dini ya Mkerewe anayesali kwenye mti, anayesali kwenye jiwe, anayesali wapi. Hatuoni ni sawa kumuita mwenzako mpagani, hatuoni ni sawa kumuita mwenzako kafiri. Tunaheshimu, lakini tunaheshimu kwamba yule Durkheim anasema dini zimegawanyika na mambo mawili makubwa yale ya matakatifu wanaita sacred. Yale ambayo ya sacred ambayo yanahusu ukuu wa Mungu na mambo yake. Halafu na haya profane, mambo ya duniani huko.
Ya umekula, hujala, hujafanya nini. Na tukienda kule tunaambiwa unahitaji kula mkate tu, unahitaji kula na chakula cha roho. Unahitaji kuzaliwa na mama yako tu, unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa mimi mkeleo ukiniuliza kuzaliwa mara ya pili maana yake nadhani ni kubatizwa. Sasa kumbe kubatizwa sana kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo vitu tunavielewa. Sasa bahati mbaya sana kwa kuangalia misingi ya dini yetu ni kwamba tunaviona taasisi za dini kwa wasosiolojia kama ambazo ni taasisi ambazo zina wajibu wa kuleta hofu ya Mungu na ukuu wa Mungu, taasisi ambazo zinaleta umoja miongoni mwa watu, taasisi ambazo zinakuwa wasuluhishi, taasisi ambazo wanakuwa wafariji, ndo kazi zao za dini. Kwamba ukienda pale na vurugu zako za maono, wanakuambia tulia hapa na unatulia. Ndio maana unaona leo watu wanaenda kule wana shida, sio wanagombana na waume zao kwenye familia huko na wake zao kwenye familia. Wanaenda makanisani pale wanakesha, wanasali wapate ile faraja ya vurugu zao za maono. Bahati mbaya sana sasa hivi taasisi zetu za dini na viongozi wa dini wamepoteza sifa ya kuwa wapatanishi kwenye jamii yetu. Leo askofu anayetembea na kiongozi wa chama fulani atapakuwaje mpatanishi vyama hivi viwili vikigombana? Leo askofu mwenye upande anakuwaje na sifa ya upatanishi kama kutatokea tatizo kwenye familia, kwenye nchi yetu? Kwa kibaya sana wamepoteza hiyo sifa. Na sisi tunasema kwa mfano leo katika maisha ya kawaida mtoto wako ukiwa unamlea mtoto nyumbani ambao sio wa kwako na kuna kipande kimoja cha nyama, sheria inasema, sheria ya asili inasema mpe mtoto wa ambao sio wa kwako. Kwa mimi naamini kwamba leo tuna rais, bahati nzuri kwa Tanzania tuna shida kubwa sana kwamba tuna rais mwanamke wa kwanza. Kwa sisi wanaume tukimpinga tunaona kama tunamuonea kwa sababu yeye ni mwanamke. Tuna rais Muislamu kwa dini yake. Kwa leo Wakatoliki Wakristo tungekuwa tunajizuia sana kumpinga, kwa sababu mtu anayeangalia kijuujuu angesema tunampinga kwa sababu yeye ni sio wa dini yetu. Sawa? Lakini imetokea sasa, imetokea na vyombo vya dini nadhani ngoja, bunge lilipelekewa tarehe 4 mwezi wa 5, likaitisha maoni tarehe 6 mwezi wa tarehe 5. Tarehe 6 wakapokea maoni, tarehe 10 wakajadiliana, tarehe 12 vyombo vya dini vilishashughulika na mkataba wa bandari. Lakini ukiangalia kwenye dhambi kuu bandari haimo. Hawa viongozi wa dini wamemaliza kazi zao kiasi kwamba sasa wanakaa pale wanalipokea juu juu ile swala la bandari kama mpira wa kona, kana kwamba haya matatizo mengine yale. Kwa hiyo hapo tumeona kuna shida, kuna nini kinawasukuma kwenda hapo, na tunaona waliokuwa mbele kabisa ni Wakristo, na hapa tuna rais Muislamu. Kwa mimi nashangaa sana watu wanaosema kwamba mjadala wa bandari hauna sura ya udini. Sura tayari imeshaonekana. Yaani taasisi za dini ndo zilizokuwa za kwanza kabisa kushughulika na jambo la bandari. Na jambo la bandari si jambo la umungu, halitusaidii kwenda mbinguni, halitupi uzima wa milele. Lakini wameenda wamesema kwenye tamko lao kwamba walikutana na watu wa bandari tarehe 12, wakakutana nao tarehe 26. Sasa tamko la TEC, Baraza la Maaskofu wa Tanzania. Sasa unaona, unajaribu kuangalia hivi kuna nini kilichoko nyuma hapa. Hili jambo halitusaidii kwenda mbinguni, linatupa tu nyama hizi, tunapata chakula, tunalala, tunatembea kwenye barabara nzuri, na mbinguni ni kuzuri kuliko hapa.
Hapa duniani.
Duniani.
Yaani mbinguni tunaamini kuna watu wanaimba huko, watu wengine wanasherehekea na wanapata kila kitu. Sasa kwa nini tunagombania na hili? Tunajiuliza kilichoko ndani ni kitu gani? Lakini TEC wametoa tamko. Na mimi swali nilikuwa najiuliza, hivi hawa mababa askofu hivi wangeomba kuonana na rais wakamwambia mambo yake huko chini chini, wakamsema macho kwa macho, angewakatalia? Nikaja kupata jibu kwa subira yetu. Nikaja kupata jibu kwenye mkutano wa KKT. Akasema baba mkuu Askofu Shao kwamba walikutana na rais na akamwambia nimewasikia na nitawashirikishana na vyombo vyangu, muwe na subira, nitawaambia nitakachowaambia. Sasa kutoa tamko wakati rais ameshawapokea na kuambia ni kwamba wanapuuza mamlaka alionao rais. Lakini siku zote kwenye dini ni watu ambao wametuambia tuwe na subira. Tukifiwa, wakati wanazika watu wetu wanatuambia tuwe na subira. Na wanatuambia siku zote kwamba tunamsubiri Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo atarudi mara ya pili kunyakua wazima na wafu. Tuwe na subira. Sisi waumini wao hatujawahi kuambia jamani. Sasa lakini tuna taifa ambalo linafundishwa subira kila siku, lakini lina watu ambao hawana subira, na wao wameonyesha kuwa mfano mbaya wa kutokuwa na nini? Na subira.
Nasubiri.
Kwamba jamani, rais kawaambia muweni na subira. Na wao wanaona huyu anatuchelewesha, anaona anatupotezea. Wacha tutoe nini?
Tamu.
Tutoe tamko. Na wanatufundisha sisi waumini wao kwamba hatuna subira. Sasa na sisi hatujawahi kwenda kule kanisani tukawauliza, nyie mnatuambia Yesu anakuja lini? Hatujawahi kutoka kanisani kwa sababu Yesu hajaja kama wao wametuambia hatujui saa wala siku, lakini sisi tufanye nini? Tuwe na subira.
Tuwe na subira.
Kwa hiyo wametupa kwa kweli mfano ambao si mfano mzuri sana. Sasa tukienda kwenye tamko lenyewe, bado linaonyesha wao kutokubaliana na maelezo waliopata kutoka kwa watendaji wa serikali. Na kwenye katiba wanasema hivi, wao wamejenga msingi wao kwenye ibara ya 8 ya katiba.
Ya katiba.
Wanasema kwenye tamko lao kwamba ibara ya 8(1) A, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Sasa ambacho watuambia hapa, ukipigia stari hapo maneno, itapata madaraka. Kwa vile serikali ipo tayari ndio yenye madaraka, ila inachotuonyesha kwamba hayo madaraka imeyatoa kwa nani? Halafu wanakwenda kifungu C, serikali itawajibika kwa wananchi. Sawa? Sasa kuwajibika ni sasa ni pamoja na kupeleka chakula kwa wananchi. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Wanaupataje? Halafu wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Kwa hiyo yako masharti yaliyowekwa. Ni wakati gani kwa mfano wananchi wanatoa mamlaka kwa serikali? Wakati wa uchaguzi. Nje ya wakati wa uchaguzi, hiyo nafasi wanakuwa wameshaihamisha. Sawa? Lakini wananchi watashiriki katika vitu hivyo kwa jinsi hivyo. Sasa tunavyoona na kibaya zaidi kwenye tamko wamechukua hii 8(1) A na C. Haya mengine wote hawafanyi nini? Hawayataji.
Yes, inahitaji.
Kwa hiyo asije kuwa wale watu wengine wanatuambia fungu la 10 lakini hawatuambii nabii ni nani. Sawa? Kwa hivi vitu vyote vitapita kutupata. Lakini la pili nasema muundo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake na uendeshaji wa shughuli zake utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano na haja ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Kwa jinsi walivyofanya na walioandika, wamevunja ibara ya 8(2). Leo tuseme mimi ni Mkatoliki, makamu wa rais ni Mkatoliki, rais wake ni Muislamu. Mpango kwa imani yake ya Ukatoliki anaenda kusali kanisani. Kanisani anasomewa tamko.
Sasa akirudi amesomewa tamko huko. Sasa akirudi rais amuulize, mmeambiwa nini huko? Kwa tayari ameleta mgawanyiko, wamevunja umoja miongoni mwa. Mimi nimefundishwa Ukatoliki na katekista mmoja aliyetulea vizuri sana. Alituonyesha Ekaristi ile divai, akasema kesho mnaenda kupata komunio, kunyweni kidogo leo, kesho msishangae, sababu tulikuwa watumikiaji. Lakini baadaye aliacha kanisa, aliacha akatoka kwenye Ukatoliki kabisa. Sasa Ukatoliki huwa tuna misa kule ndani wakati wa maombi yale ya jumla, au tunakuomba sio na nane, huwa tunaitikia tunakuomba, tunakuomba utusikie. Sasa yule paroko wetu sijui walikosana na nini na katekista wetu, akatamka maneno yafuatayo: Tuna ewe Baba Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, tunakuomba uwajalie Wakristo wa Kisoria katekista bora kuliko huyu. Na sisi waumini wote tulikuwa mle ndani tukasema tunakuomba utusikie. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho ya yule katekista kuingia kanisani, na mpaka anakufa aliachana kabisa. Kwa leo hawa wamevunja 8(2) sawa, ya katiba, ibara ya 8(2) kwamba uendeshaji utekelezaji kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano na haja ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa.
Ya katiba.
Kwa leo sasa mimi ambaye Mpango na kwa vyovyote vile anaunga uwekezaji wa bandari, lakini anatakiwa kwenda kanisani amkute paroko wake, na kule anavyomheshimu anampa kiti cha mbele, halafu anamsomea tamko. Sasa anyanyuke mkono aseme mimi sitaki. Sawa. Je, akirudi nyumbani awaache mke wake na watoto awafikishe mlangoni, alafu ambie nyinyi ingieni kusali, mimi nabaki. Kwa hiyo anakuwa amevunja umoja wa nani. Sasa unaona sasa tunaona ni kitu ambacho kinatushangaza sana. Lakini kwenye tamko mule kitu ambacho kinatushangaza pia kwenye haya mambo ya dunia ni kwamba ukienda ibara ya 34 sawa ya katiba yetu 34, yeye sasa kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano, sawa, na juu ya mambo mengine yote yanayohusu Tanzania bara. 2 inasema mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yatahusu utekelezaji wa hifadhi ya katiba hii, pia mambo mengine yote ambayo bunge lina mamlaka ya kuyatungia sheria.
Sheria.
Sasa turejee tena katiba 35 ibara ndogo ya kwanza. 35(1), shughuli zote za utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Sasa viongozi wa dini wakiwemo TEC walikutana na watumishi wa serikali wakajieleza asubuhi mpaka jioni, wakaona si hataki kumsikiliza mbwa, wacha tumsikilize mwenye nini mbwa.
Serikali.
Mwenye mbwa akawapokea, akaongea nao, akaambiwa kuweni na subira. Sasa inaendelea kusema katiba yetu ibara ya 37(1), mbali na kuzingatia masharti yaliyomo katika katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano katika utendaji kazi wa shughuli zake, rais atakuwa huru na hatalazimika kufuata ushauri atakaopewa na mtu yoyote isipokuwa tu pale anapotakiwa na katiba hii au na sheria nyingine yoyote kufanya jambo lolote kulingana na ushauri anaopewa na mtu au na mamlaka yoyote. Kwa yule anayemshauri rais, sawa, anatakiwa anamshauri hivyo kwa mujibu wa nini? Wa sheria, wa katiba.
Wakati
Lakini kama hakuna hiyo sheria, rais halazimiki kufuata ushauri wake.
Wake.
Hiyo ni katiba. Kwa hiyo kumlazimisha rais kufuata unaotaka wewe ni kuvunja nini?
Katiba.
Katiba. Sasa kwa ujumla ibara ya 3, 4, 3, 2 zinatambua kuwepo mikononi mwa rais mamlaka inayotokana na wananchi. Ili kutekeleza mamlaka ya rais, rais atatumia watumishi wa serikali na hapaswi kufuata ushauri wa mtu yoyote.
Yes.
Kwa hiyo TEC na tamko lao na heshima tunaowapa wamevunja nini?
Katiba.
Katiba. Sawa. Sasa twende sasa kwenye taaluma. TEC kwenye tamko lao sehemu ya 6(1) wanasema hivi: tumefuatilia kwa umakini mijadala maoni na mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi. Haya maneno haya ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki nchi, njia kuu za uchumi kama ambavyo tumebainisha kwenye mkataba huu. Alafu tunarudi saba, sehemu ya saba. Sasa kwa vile wananchi wengi hawataki uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya wananchi, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Sasa hii ni taaluma, ni sayansi, na sayansi Mungu sijui kama inatambua kama yupo au nini. Ni lini TEC, labda nyewe waandishi wa habari mlikutana mkapewa taarifa, waliitisha kura ya maoni, sawa, wakapata idadi ya Watanzania walio wengi kwamba wanapinga uwekezaji wa bandari. Wangetuwekea hiyo taarifa hapo. Sasa tunachojua ni kwamba twende kwa mujibu wa PEU ambalo ni sheria za na ni shirika la Kimarekani linalokusanya takwimu za kisayansi na mojawapo ya kazi wanazozifanya ni kuendesha kura za maoni, sawa. Na kwa mujibu wa CIA ambao kiutaratibu wao pia wanafanya uchunguzi wao, sawa. Na kwa mujibu wa Vatican, jarida la Vatican wanasema hivi: katika Watanzania milioni 60, hiyo ni taarifa za mwaka 2022, sawa, 30% ya Watanzania wote ni Wakatoliki. Asilimia ngapi? 30. Madhehebu mengine yote ya Kikatoliki, kuingiza Sabato dini ya mama yangu na wengine wale wengine wote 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 na nini, ni 34%, 33%. Waislamu ni 34%, na sisi wengine tunaosali kwenye miti tunaoitwa pagani na makafiri, sawa, ni 3%. Kwa hiyo ni rahisi, na huwa namsikia katibu wa Baraza la Maaskofu wa Tanzania aliwahi kutamka kwenye mkutano wa tarehe 10 ule na 2 kwamba viongozi wa dini wanashikilia watu asilimia sabini na ngapi? 75, karibu 75% wa Tanzania wote. Kwa hiyo ni idadi kubwa. Sasa kama labda ni takwimu hizo ambazo wamesimama nazo kwa hiyo, kwa kimsingi kama TEC walipaswa kufanya kitaaluma na ni wasomi wazuri, wangesimama kwenye kura za maoni zilizopitishwa baada ya jambo la bandari, ili tuone kama wanachokipata ni hiki. Vinginevyo hivi wana lile mwanasesere lile ambalo wakulima. Baada ya kuona sayansi, kwa takwimu, hakuna kura ya maoni kwamba maaskofu wamesimama juu yake, katiba ambayo wameitumia wameikiuka, kwa sababu katiba wanatakiwa inatoa na kuacha. Ili kuielewa yote lazima iwe kuwepo kujumlisha na kutoa, kujumlisha na kutoa. Kwa lazima uisome yote kwa pamoja. Ukiisoma vingine ukaacha vingine, unakuwa unatuingiza, unatulisha matango pori, Waswahili wanasema, unatuingiza kichaka. Kwa sababu tuambie ili wote tupate ufahamu vizuri, tuweze kuamua kwa akili zetu. Sasa twende kwenye jambo ambalo wao ndo wabobezi. Sawa? Biblia. Tamko la mababa askofu limesimama, walirejea Biblia kitabu cha Warumi. Sawa? Warumi 16 mstari wa 17 mpaka wa 18. Lakini sisi walitupa nafasi ya kusoma Warumi 16 yote. Sasa maudhui ya Warumi 16 yako maudhui matatu. Mada ya kwanza ni salamu kwa watu mbalimbali, ambao ni Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Mada ya pili na maudhui ya pili ni onyo la mwisho, ambao ni mstari wa Warumi 16 mstari wa 17 mpaka wa 24. Alafu na mada ya tatu au maudhui ya mwisho ya hilo ni sala ya kumsifu Mungu, Ambao ni Warumi 16 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kwa sababu hiyo Warumi 16 inaanzia 1 mpaka 27. Kwa kuzingatia mgawanyo huo wa mababa askofu wamechukua 16, Warumi 16 mstari wa 17 mpaka wa 18, ambalo linaanguka chini ya onyo la mwisho. Kwa hiyo mababa askofu wanampa rais onyo la mwisho.
Mwisho.
Lakini wanampa hilo onyo twende kule baada ya kuongea na watumishi wa wizara na wakiwemo watu walioandaa, walioshiriki kuandaa tume ya Bwana Johari, timu ya Bwana Johari ambao waliandaa huo nani, wanafanya hivyo hata baada ya mahakama kutoa hukumu kwamba kilichopo pale si mkataba,
Mkataba.
Na wao ndio wenye kuweza kutafasiri Biblia hiyo sheria vizuri, eh? Kwa hiyo tunaona kama kuna nia isiyo njema. Sasa nadhani mababa askofu wametukwaza mpaka wanatufikisha hapa. Kwa na sisi labda tusali ile sala upya kwamba kama mababa askofu, ni mapenzi yenu yatimizwe. Eh? Mtupe mafunzo mema ya dini na maisha. Msitutie majaribuni, lakini mtusaidie kumuogopa muovu ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni, sio wa hapa duniani. Na pengine tusimame kwenye miguu ya Baba Mwashamu Kardinali Pengo. Wakati wa mchakato wa katiba, maaskofu walitoa tamko pia, na yeye alikwenda kutafutwa akaulizwa, akasema bana, hapana. Lakini alipokuwa anatoa homilia kule Bagamoyo kwenye misa, nadhani wakati wa Pasaka, alisema maneno yafuatayo: siwezi kwanza nikaanza kuchambua na kucriticize serikali kwa mambo yaliyo yake. Sikupewa mamlaka hayo. Na kwa nini niwe padri mpaka nikakubali kuwa askofu na huku kumbe wito wangu ni siasa? Kwa mimi naomba mababa askofu watafakari haya. Wametutia majaribuni, wametukwaza, sasa hatujui tufate yao au yafate ya serikali. Na kwa misingi hiyo, na kwa misingi kwamba, na kwa kuzingatia kwamba rais aliyepo si Mkristo, walipaswa kuwa na subira na kujizuia. Lakini kwa vile imetokea wao ni binadamu, basi wasitupeleke, warudi kuitafuta kwa nguvu nafasi yao na kuishika kwa nguvu nafasi ya kuwa wasuluhishi na wapatanishi katika jamii yetu, nafasi ambayo sasa haina mtu. Haina mtu kwa sababu kila mtu amekuwa mshiriki wa kila jambo na tumeacha kuiongoza jamii yetu kwenda katika hali ambayo si sahihi. Kwa ujumla hayo ndio mambo ambayo tumeyaona, matendo ambayo tumeyaona toka tumeongea mara ya mwisho ambapo tulifanya uchambuzi kuhusu mkataba na majadiliano jinsi yalivyokwenda.
Mkataba.
Sasa hizi ni ngumu sana kuzuia habari. Watatapanya kwa njia ile na wao kwa mfano wameamua TEC, kwa wale wengine wanasheria wameamua kwenda mahakama ya maandamano.
Wananchi. Wananchi.
TEC wameamua kwenda kanisani mpaka kwenye jumuiya.
Jumuiya.
Sawa. Ni sawa, lakini kila mtu ana namna yake ya kufika namna. Lakini ni vizuri tukasali, Mungu atuongoze tuweze kufanya jambo ambalo ni sahihi kwa mujibu wa nani yetu. Jambo la mwisho ni kwamba kwa kweli mimi na sisi tunasikitika tukiona kwamba, na mimi niwapongeze kwa mfano taasisi mbili tu ambazo sijaona zinajiingiza kwenye mambo, na labda nitakuwa ni declare interest yangu kwamba mimi ni mtoto wa mama wa Kisabato, lakini wa baba Mkatoliki.
Ila mimi ni Mkerewe, lakini pia ni msosiolojia. Sasa lakini Wakristo wa Sabato wamejitahidi sana kutojiingiza katika hii kelele za mambo ya duniani. Wao wanahangaika na habari ya kwenda mbinguni na kula chakula ambacho ni sahihi.
Ni sahihi basi.
Sawa? Si kwa vile tuwalazimisha wao ndio wanasali Ijumaa, na Ijumaa ni nusu siku serikali, nusu siku ya kazi na nusu siku ya kupumzika. Lakini wao wanaenda. Alafu watu wengine ni BAKWATA. Si labda kwa vile BAKWATA wenzao wanaisemaga ni ya serikali, utakuta wao wamenyamaza, wakiingia wale wengine wale wanasikia wanasema sema maneno. Lakini kwa Wakristo hasa TEC na KKKT wamekuwa mara nyingi wanaacha mstari wao wa mambo ya kimungu, wanahangaika na mambo ya kidunia ambayo hayatupeleki mbinguni.
Okay.
Na kwa misingi hiyo wanapoteza sifa ya kuwa na serikali na historia haiwaungi sana mkono. Kwa sababu hakuna namna Wakristo na Waislamu, hakuna namna ambayo Wakristo wanajitenga na ukoloni. Haipo. Tulifundishwa kwenye historia kwamba dini mkono huu, halafu serikali mkoloni mkono huu. Kwa hiyo wote walikuja kwenye mwili mmoja.
Sawa.
Kwa leo kutuambia lolote, ataka kutuambia tukikumbushana historia, hawana nafasi nzuri sana. Lakini wote hao tumeshasahau, tumeshaamua kujenga taifa moja, taifa la Tanzania na taifa la nani.
Okay.
Sawa.
Sawa. Na la ziada?
Kwa kweli kwa leo tuliochambua ni hayo. Tutaendelea kuona kwa jinsi, na nyinyi kama mtakuwa tayari, tutaendelea kuona jinsi ambavyo kwa kweli hakuna wakati ambao tunaitumia taaluma yetu ya sociology vizuri kama wakati huu. Na kama mkituendelea kutupa nafasi, tutaendelea kusaidiana kuona jamii yetu inakuwa ni jamii ya amani, kuheshimiana na kutunza umoja wetu.
Sawa.
Kimoja ni kwamba Mungu hajawahi kuumba askofu, Mungu hajawahi kuumba rais, na Mungu hajawahi kuumba serikali. Mungu aliumba binadamu na viumbe wengine.
Binadamu.
Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimiana na utaratibu tuliojiwekea tujiwekee. Utaratibu wa dini tumeweka, utaratibu wa serikali tumeuweka, na vinashirikiana, lakini si kitu kimoja wala havichanganyani.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia, tumeweza kuchambua mambo kadhaa kuhusiana na haya ya ambayo yamejitokeza katika siku za hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika swala la bandari. Lakini leo tumezungumza na mwanasosiolojia ambaye ni Bitulo Kaizeri, ambaye amefafanua kwa kina zaidi mambo ambayo wameona wao kama wanasosiolojia, na wametoa ushauri kwa taasisi za dini, vyama vya siasa, serikali pamoja na wananchi kwa ujumla. Na hii ni Global TV, tutaendelea kukufahamisha na kukuelimisha kwa kile jambo ambalo linaweza kujitokeza au lile ambalo linaweza likawa wananchi wa kawaida hawalielewi, lakini tutaweza kutafuta watu mbalimbali kupata mtazamo wao na ufafanuzi wao ili kuwaelimisha wananchi. Kazi yetu ni kutoa elimu. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV.